Tumeweza kuzitumia, lakini tumefanya makosa ambayo ameweza kutuadhibu goli la pili. Kipindi cha pili vile tulirudi vizuri, sisi ndio tumemiliki mpira sana na kutengeneza nafasi, lakini hatukuweza kuzitumia. Nafikiri ndio game yote kwa yote, tumekubali kupoteza mchezo huu, tunajipanga kwa mchezo ujao.
Kocha, pengine wapinzani wenu walikuwa bora sehemu gani hasa siku ya leo, mbali na makosa ambayo umekiri kwamba mmeyafanya leo na mkaadhibiwa?
Nafikiri labda alikuwa bora kwenye counter attack ambazo walizozipiga mbili na kupata matokeo, lakini sisi tulikuwa wazuri katika vipindi vyote viwili na tumetengeneza nafasi kuliko wao, lakini umalizaji wetu sasa kuwa mzuri na ndio maana tumeweza kupoteza game hii ya leo. Lakini yote kwa yote ndio game, ukipata nafasi kama kuzitumia, wenzako ukipata nafasi wakazitumia, ndio game inavyokuwa. Kwa hiyo tumekubali kupoteza mchezo huu, tunajipanga kwa ajili ya mchezo unaokuja.
Kwa kifupi, uwanja huu ndio uwanja ambao mtautumia kwenye michezo yenu ya nyumbani.
Nafikiri umeona ni game yetu ya nyumbani, kwa hiyo tunaendelea, kwa hiyo tutaendelea kuwepo hapa.
Kitu gani hasa mnaondoka nacho kwa ajili ya michezo mingine ya nyumbani katika uwanja huu wa Jamhuri?
Sorry.
Kitu gani ambacho mnaondoka nacho sasa kwa ajili ya mechi zinazofuata?
Tumeondoka kwa makosa tuliyofanya, kwanza kurekebisha katika uwanja wa mazoezi, kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo unaokuja.
Zungumza na mashabiki.
Ya kikubwa mashabiki wasumie moyo, waendelee kutusapoti, tutahakikisha tunafanya kile kitu kila mwana Simba anahitaji tufanye.
Ticha, mbio za bingwa ziko pale pale.
Nafikiri kisha maliza swali.